Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya nusu fainali ambao tumetoka kutazama kunako nchi ya Afrika Kusini, basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Marumo Gallants Football Club wakiwaalika Yanga Sports Club, ukiwa ni mchezo wa hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kushinda bao 2-1 wakiwa ugenini na kufanya aggregate kusoma magoli 4-1, ambapo magoli haya 4-1 yameweza kuifanya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kutinga hatua ya fainali michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga wameweza kuweka historia kuwa timu ya kwanza kutokea nchini Tanzania kufika hatua ya fainali michuano inayotambulika na CAF ama michuano ambayo inasimamiwa na CAF. Hakika ni rekodi ambayo haitosaulika vizazi na vizazi kwa sababu ya mafanikio makubwa ambayo Yanga wameweza kuyapata chini ya kocha Mohamed Nasreddine Nabi. Kumbukwe mara baada ya klabu ya soka ya Yanga kuweza kutinga hatua ya fainali, basi kwa upande mwingine watakwenda kukutana na USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria, na michezo hii itakwenda kuchezwa michezo miwili home and away, na inatarajiwa kuchezwa. Mchezo wa kwanza utachezwa mchezo wa kwanza wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USM Alger utachezwa tarehe 28 Mei, Yanga akianzia nyumbani, kisha tarehe 3 Juni atakwenda kumalizia katika nchi ya Algeria. Na iwapo Yanga akifanikiwa kutoa kombe hili, basi itakuwa ni furaha kwa nchi ya Tanzania na watakuwa wameleta mapinduzi makubwa katika soka la Kitanzania. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania unajivunia kwa hiki ambacho Yanga wameweza kukifanya, kuweza kuweka rekodi na kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania, kuweza kutinga hatua ya fainali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, hebu bonyeza katika like katika video hii, alafu shuka chini, wewe unaifuatilia Yanga ukiwa maeneo gani? Sasa mara baada ya Yanga kuweza kutinga hatua ya fainali kupitia Ahmed Ali, meneja habari, kwa upande wake amekuwa na mtazamo tofauti, kwa sababu ifahamike yeye ni mpinzani wa Yanga, basi anaona Yanga wamekutana na ganda la ndizi, yani wamekutana na timu Vitonga, ndiyo maana wameweza kufika hatua ya fainali. Ahmed Ali kwa upande wake anasema hivi: wamefika fainali kwa kucheza na timu dhaifu zisizokuwa na uzoefu kwenye mashindano ya Afrika. Akaandika hivi: Mazembe ICU wanapumulia gesi, US Monastir mara ya kwanza group stage, Real Bamako mara ya pili group stage. Hapa akimaanisha kwamba Real Bamako ni mara ya pili kushiriki group stage. Akalichambua hilo kundi sasa. Katika hili kundi hakuna bingwa wa nchi mwao zaidi ya Mazembe, tena alipata ubingwa wa Sadakalawe baada ya AS Vita kupokonywa pointi. Hapa akimaanisha kwamba Yanga wamekutana katika kundi, hatua ya makundi, basi wamekutana na timu dhaifu. Akaenda katika hatua ya robo fainali akaandika Rivers United, hii ni robo fainali yake ya kwanza CAF, hajui lolote. Akarudi sasa kuichambua hii nusu fainali. Marumo huyu kufika nusu fainali ni tembo juu ya mti, ndio mara ya kwanza anashiriki mashindano ya Afrika. Imagine katika ligi ya kwao amecheza mechi 25, ameshinda mechi 4 tu. Marumo amefika nusu fainali kwa sababu kombe la shirikisho msimu huu limekuwa jepesi mno. Kwa ufupi ni kwamba hakuna maajabu ambayo Uto amefanya. Ukitaka kujua kiwango chao halisi cha kimataifa, rejea mechi na Al Hilal. Wanasimba hatupaswi kuwa wanyonge kwa fainali yao, kwani kwa timu zilizopo shirikisho hata tungepeleka Simba Queens tungecheza fainali. Lunyas hatujawahi kupata ganda la ndizi kama hili la Uto.
Tangu tumeanza kuusaka ufalme wa Afrika. Mfano, msimu huu tumecheza na bingwa wa Malawi, bingwa wa Uganda, bingwa wa Morocco, bingwa wa Guinea na mwisho tukapewa na bingwa wa Afrika. Hizi ni njia ngumu ambazo zinazidi kutukomaza. Tuko site, tunatengeneza timu ya kushindana kwenye mashindano makubwa, sio kushindana na wanaoshuka daraja. Huyo ni Ahmed Ali akiwapooza mashabiki wa Simba kwa hiki ambacho kimeweza kutokea kwa Yanga kushinda dhidi ya Marumogallants. Kama ni mdau wa soka, nenda eneo la comment ya comment. Je, kweli Yanga wamekutana na ganda la ndizi ndio maana wameweza kufuzu fainali? Nenda kamjibu hapo Ahmed Ali katika eneo la comment. Asante, bye bye.